Good morning, karibu Ayo TV pamoja na millardayo.com. Leo ikiwa ni April 29, 2019, Vodacom pamoja na TPDB Bank kupitia M-Pesa wametuletea M-Koba. Imeturahisishia sana katika masuala mazima ya kuweka fedha kwa njia ya vikundi katika hali ambayo iko salama. Mimi napenda kutumia zaidi kidigitali kwa sababu tunakuwa tunaepukana na zile chenga za hapa na pale ambazo zinaweza kutokea kama mnaweza mkawa kwenye kikundi kuna mtu au kiongozi sio mwaminifu. Tutumie M-Koba kupitia M-Pesa. Leo naanza na gazeti la Majira. Pengo apiga nyundo vijana mbele ya JPM. Ni kutokana na kukithiri kwa ulevi asubuhi. Anasema uamuzi wa Papa Francis umedhihirisha kukomaa kwa kanisa Katoliki nchini. Magufuli ageuka kivutio. Mwenyekiti CCM Moro atema cheche, lakini ufanyaji biashara kidigitali kupaisha zaidi uchumi nchini. Waridhika na kasi ya usambazaji wa umeme. Habari nyingine inasema TAWA yapewa mbinu kuzuia rushwa nchini. Lipumba afanya uteuzi kafu. Waziri Kalemani aagiza usambazaji wa gesi wafikie waliokamilisha taratibu. Gazeti la Majira. Cameroon mabingwa AFCON chini ya umri wa miaka 17. Azam Yanga mechi ya kibabe. Nandy yazindua album The African Princess nchini Kenya. Simba watua da kuiwinda JKT Tanzania. Ni gazeti la Majira hilo. Gazeti la Mtanzania lenyewe linatuambia Kardinali Pengo aiangukia serikali, aitaka isaidie kudhibiti tabia za ulevi. Askofu Nyaisonga asimikwa. Rais Magufuli atamani kuwa kiongozi wa kiroho. Lakini RPC trafiki wa rushwa mtaishia gerezani. Waziri Maiga wa Tanzania changieni matibabu. Ni gazeti la Mtanzania hili. Katika ukurasa wa nyuma habari kubwa inasema Yanga Azam ni mechi ya kisasi. Wakati habari nyingine inasema Cameroon mabingwa AFCON chini ya umri wa miaka 17. Ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Habari Leo, uzuiaji ripoti ya IMF waungwa mkono. Kalemani yaagiza megawatt 80 kuingizwa gridi ya taifa, lakini umoja wa madhehebu ya dini wamvutia JPM. Mganga feki asakwa kwa kuua mgonjwa. Matatani kwa kutafuna milioni 135 za REA. Azam Yanga kifo leo, lakini Messi aipa ubingwa Barcelona. Arsenal hoi, City yarejea kileleni. Cameroon mabingwa under 17, lakini Pan African mabingwa Muungano Cup. Gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru, JPM afichua siri ya askofu wa Katoliki, lakini kampeni za kisiasa zageuka kero msibani. Mpogolo, lazima CCM irudishe heshima da. Daktari feki adaiwa kusababisha kifo, lakini mwenyekiti wa kijiji asakwa na polisi adaiwa kujipatia mamilioni ya fedha za REA kwa utapeli. Ni gazeti la Uhuru hilo. Katika ukurasa wa nyuma, Yanga Azam mechi ya hesabu, Cameroon bingwa AFCON, lakini Niyonzima ahakikishiwa maisha marefu Simba. Ni gazeti la Uhuru hili. Gazeti la Mwananchi lenyewe linatuambia hapa ndipo fedha kwenye simu ya mtu aliyekufa zinapokwenda. Biteko, miradi mikubwa mitatu ya madini inakuja, lakini wiki ngumu kwa mawaziri wa elimu na maji bungeni. Wakati mwingine anasema kafu ya dai wabunge 7 wa Maalim wamerudi kwa Profesa Lipumba. Gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele. Katika ukurasa wa nyuma, Kamerun mabingwa AFCON 2019, Azam Yanga hapatoshi, lakini Mtanzania atoa medali Ujerumani. Ni gazeti la Mwananchi hilo. Gazeti la Nipashe, FAO upotevu wa ajira sasa ndani ya siku 14. 880 mikononi mwa polisi kugushi nyaraka kujipatia mabilioni. Askofu Pengo aonya vikali ulevi wa asubuhi. TEAC yampa 5 JPM. Lakini wengine sema waitaka serikali ichukue hatua ufukuaji makaburi wenye ualbino. Ni gazeti la Nipashe hilo. Katika ukurasa wa nyuma, Yanga Azam ni mechi zaidi ya vita. Rekodi zilipokutana zinatisha. Simba yaziongezea pressure, lakini Azam kazi haijaisha Simba. Neymar Makinda wanaongea sana. Ni gazeti la Nipashe hilo. Gazeti la Ijumaa, Diamond apewa mtihani kwa baba yake, lakini kumekucha tena. Nabii Tito akiri kuangamiza watu, ni onyo kwa waumini kuhubiriwa makanisa mapya. Riyama awaponda wanaotoa siri za waume zao, ni gazeti la Ijumaa hilo. Katika ukurasa wa nyuma, e Mungu, mtoto miaka 5 kuondolewa kizazi, ni yule anayepata hedhi mama yake achanganyikiwa. Tesi afunguka madai ya kuvaliana na Uwoya. Banana fujo kelele za wanangu ni muziki, ni gazeti la Ijumaa hilo. Nihitimishe na gazeti la Mwanaspoti linatuambia kwa forward hii acheni Simba watambe, Yanga sasa presha tupu, Auzem azidi kunogewa. Makambo ngoma mbona patachimbika, Zaera ashindwa kujizuia. Cameroon vidume under 17 hatari fire, Arsenal yapigwa tena. Man City yaishusha Liverpool, Arsenal yapigwa, ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa nyuma. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo. Mimi ni Pasco Mwakioma, director wangu ni Mudi TZA.